Ngoma za vijijini mimi kwangu mimi au sio bana, siwezi kuzipa nafasi. Mimi nampa nafasi kwenye ngoma yake hii ya kwanza aliyoiachia inaitwa Time, au sio bana, na naamini uwezo wake, na ngoma naandika mwenyewe na naamini uwezo wangu wa kuandika, so na uhakika 100% OT anakuja kufanya revolution, na nimesaini naye mkataba. Kwa anapofanya vizuri mimi ananilipa, napata hela kwangu. Huyu Snopa Big Sam Daddy nimesaini naye mkataba, sio mambo ya maneno.
Mkataba wa namna gani? Wa maneno, mkataba wa maneno.
Mkataba wa maandishi kwa mwanasheria, tena mwanasheria wa WCB anaitwa Frankie. Au sio bana? Tumesaini mkataba ili tusifanye kazi za kihuni. Nijue jukumu langu, wajue jukumu lao. So naambia kwa wazi, wasanii wa kike wengi ambao wanajifanya wamejishawashawa wako juu juu, OT anakuja kuvuruga hiyo hesabu. Na uhakikishia 100% OT anakuja kuwavurugia hesabu. Wakati OT atakuwa anapambana na wasanii wa kike ambao watakuwa kwenye tour hii ya Wasafi Media, mimi nitakuwa napambana na wasanii wa WCB, kina Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Zuchu nani, kuhakikisha kila wanachokifanya na mimi nakifanya ili kuonesha uwezo. Tupimane uwezo, tusipimane nguvu ya hela. Tupimane uwezo wa kushambulia jukwaa na kila kitu. Wakiwa na dancers 7, mimi nitakuwa na 7 au 8.
Utofauti wa OT na Zuchu ni upi?
Utofauti wa OT na Zuchu, Zuchu anaimba nyimbo za tunaita mahabuba. OT anakuwa anapiga mabenga, maclub benga, au sio bana? Nadhani unanielewa vizuri. Ukisikia ile ngoma yake hii ambayo ni Time, it's my time, gang gang gang, the time to shine, gang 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 gang. Yaani ni club benga, au sio bana?
Okay, Baba Levo alisema mwaka huu hapa kabla hujaisha utaachia ngoma 5.
Yeah. Yes. Yeah.
Na wiki ijayo tunaingia mwezi wa 12.
Yes.
Hizi ngoma 5 zitatoka kipindi gani wakati tuna
Ngoma tano kumbe kujua. Ngoma ya kwanza tayari nimeachia ya OT. Ngoma ya pili naachia ya Snopa Big Sam Daddy. Ngoma ya tatu niko nagombana na Diamond Platnumz, siwezi kwenda kwenye tour, nyimbo yangu tulofanya naye eti haiachii. Lazima aachie, au sio bana? Na kutoiachia nikutaka kunibanabana ili nisiende kule nikafanya vizuri kwenye jukwaa. Lazima tuiachie ngoma ambayo nimefanya na Diamond, au sio bana? Ili nisaidie kwenye hiyo kwenye tour.
Okay.
Au sio bana? Kuhakikisha tunapambana vizuri. Tupambane, achia bunduki Diamond.
Okay.
Yeah.
Baba Levo, wiki waseme mwezi huu hapa wa 11 kumekuwa na trend ya wasanii kuonesha vitu vyao vya gharama. Alianza Rayvanny kuonesha koti ambalo la Louis Vuitton. Tukalijadili tukapiga bei pale, kaonekana mtonyo mrefu. Lakini pia hivi karibuni Marioo pia akaweka meno ya dhahabu.
Meno yale ya 450,000, meno ya 400,000. Yapo meno. Ukitaka meno ninunue, meno yanauzwa 450,000, naweza nikanunua.
Okay.
Au sio bana? Lakini still kwa upande wangu mimi siko huko sana kwenye kuonesha vitu, kwa sababu mimi bado niko natafuta hela. Bado uwezo wangu haujawa mkubwa hivyo kufanya hivi. Uwezo wangu wa sasa hivi, kitu pekee cha thamani ninachoweza kukionesha ni wasanii wangu ambao nimewasign, kwa sababu nimewasign ili kuwasimamia, kuhakikisha na wagharamikia, tunafanya kazi kwa pamoja, wanaenda. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza kukuta mimi sina bahati, wao wana bahati kunizidi. Unamsaidia mtu anakwenda. Kwa mfano, nitakupa mfano tu rahisi. Zuchu ameonekana kwenye maboom play yuko nani nani, yuko namba 1. Diamond haonekani. Umeelewa vizuri? So inaonekana Zuchu ni msanii wa Diamond, lakini yeye amefanya vizuri kule. Nadhani sijui kama mnaelewa vizuri kwenye hilo. So that why na mimi ndio maana nasaidia watu wasanii wadogo ambao naamini wana uwezo, wana bahati ili kuweza kuwapush. Na kwenye tour hii nzima nitakuwa natembea nao kuhakikisha wana perform kwenye jukwaa kubwa, kwa sababu najua Wasafi Media hawanaga jambo dogo. So tunatumia hiyo platform kuweza kuwa nanili.
Mwezi mmoja uliopita kuna interview ilifanyika kupitia Refresh. Kuna mkaka alisema anaomba radhi, alikulimtambulisha awali kama msanii wako, lakini alisema umhudumii, umgharamii kama ulivyopanga.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho unadhani wakina OT watakipata na yule mwana ambacho alikuwa anakikosa mpaka akaenda kwenye media kusema kwamba umgharamii?
Yeah. Yes. Kwanza yule mwana alikuwa anaongea kwenye media ni huyu hapa. Ndio yeye. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo umemwonea, umemsamehe?
Anaitwa Snopa Big Sam Daddy, ni mdogo wangu, ni mtoto wa Kigoma. Mwanzoni tulikuwa tunafanya biashara za mdomo. Umeelewa vizuri? Biashara ya mdomo kawaida, hata nisipokuhudumia huna sehemu ya kunikamata kwa sababu haipo kisheria. This time tunafanya biashara kisheria, tumesaini mkataba. Yeye ana majukumu yake kwenye mkataba, mimi nina majukumu yangu kwenye mkataba. Nisipotekeleza majukumu yangu kwenye mkataba napata shida kisheria. So this time tuko serious. That's why tuko serious sana. Lakini pia kwa sababu aliomba radhi, aliona. Mimi wakati anasema mdogo wangu nilijua tu anaongea kujaribu kuona labda anaweza akachukua upepo, lakini I know kwamba alikuwa haiko kwenye nafsi yake. That's why ndio maana alienda kwenye media tena kuomba radhi kwamba naomba brother yangu anisamee ili tuweze kufanya kazi pamoja. Na mimi sina roho hivyo, mimi mwenyewe nakosea watu wengi sana. Kwa hiyo kama unakosea watu unasamehewa, na wewe inabidi uwe unasamehe. So that's why tuko nao tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi niwaambie tu wazi kwamba This time tunaenda kunyoshana. Hii tour ni tour ya kunyoshana kwa sababu watu wanachukuliana sana poa. Yaani haiwezekani mtu unafanya vizuri lakini baadhi ya matamasha na nini wanapeana wale wale wasanii ambao wameshazeeka, wameshafubaa. Kuna msanii hawezi kung'aa tena, ameshafubaa. Umeelewa vizuri? Lakini wako wengi na wakijivuruga nitawataja wote.
Kama nani huyu?
Wako wengi, msanii ameshafubaa, lakini analazimisha ikija show ya kulipwa watu milioni 5 milioni ngapi aende yeye mwenyewe na kufubaa kwake. Hapana, atuachie na sisi ambao sasa hivi tunaweka hela kwenye mziki, tunashuti mavideo makali, atuachie nafasi tufanye kazi. That why na mimi ombi lingine natumia kwenye vyombo vya habari, namuomba Diamond Platnumz aachie ngoma yangu wakati huu wa hii tour.
Okay.
Au sio bwana?
Baba Levo, naomba nimalizie ile hapa, kama wengine atakuwa na maswali ni sawa. Miaka miwili iliyopita Wasafi kulikuwa kuna Wasafi Festival.
Yeah.
Na mmoja ya msanii ambaye alionekana kupewa support kipindi hicho alikuwa ni Dudu Baya, eh?
Yeah.
Lakini this time watu wanaona wewe ndio unapewa support. Watu wanapata hofu yasije akatokea Dudu Baya kwako wewe.
Yeah. Ni kweli. Mimi nikwambie tu wazi, ukinifananisha mimi na Dudu Baya unakuwa unanikosea kwa sababu Dudu Baya hana kipaji ambacho niko nacho mimi. Mimi na kipaji kikubwa. Au sio bana? Dudu Baya ni msanii mkubwa wa umbile lakini ni msanii mdogo wa kimuziki. Au sio bana? So ni tofauti na mimi. Mimi ninafanya music miaka mingi na niko vizuri na niko kwenye nafasi yangu ile ile. This time nimepanda kidogo kwa sababu nimeingia Wasafi Media, imeniboost na kila kitu, is not big deal. Lakini usinifananishe mimi ni mtu pekee ukimpa nyoya anayeondoka nalo. Tofauti na yeye amepewa nyoya akalitumia nyoya kutukana watu kufanya nini. Mimi hayo mambo mimi siwezi kufanya. Mimi ni kiongozi, nimekuwa diwani kwa muda mrefu, imetokea 2020, yametokea kutokea, najua hatuwezi kuyasema kwa sababu hamtayarusha. Kwa sababu hata tukiyasema hamtayarusha.
Baba Levo, hii style ambayo uko nayo, hair style, ni style ya namna gani?
So yeah.
Mbona msanii wako naye ana hair style kama ya kwako?
Ni kweli bwana mdogo tunajaribu kumtengeneza katika level hiyo, lakini pia hii style yangu ya nywele naenda kuibadilisha. Nataka kuibadilisha. Nataka nitakuwa namwangalia Diamond ameposti amesukaje na mimi nasuka kama yeye. Nataka kila anachokifanya kama ndo msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania, Afrika na duniani, kwa nini nisifanye kama anavyofanya? Akisuka, kwa sababu misuko hiyo wasukaji wapo. Msusi wangu huko kazi yangu ni kumchungulia Diamond amesukaje na mimi nasuka vile vile. Tunaenda nao ngadu kwa ngadu. Nimekwambia hii tour ni ngadu kwa ngadu, uelewi? Nimeshafanya shopping begi 8 kwa ajili ya tour. Begi 8. Kwa ajili ya kuhakikisha kwenye tour wakivaa nguo za njano na mimi ni njano.
Sawa Baba Levo, kuna kipindi unaitambulisha wasanii wako ambao umewasaini watatu kama sijakosea.
Yeah.
Ulisema pia kuna Shishi Gang ambao pia wewe unaisimamia wasanii ambao watakuja kusainiwa humo ndani.
Yes.
Kuna mzigo wa kutangaza, una mzigo wa kuwasimamia wasanii, kuna Shishi Gang, pia kuna mzigo wa mziki wako wewe ambao bado haujatembea vile.
Yeah. Yes. Yes.
Huu mzigo unabeba vipi?
Kwa kifupi ni kwamba Shishi Gang, CEO Shishi Gang ni Shilole mwenyewe. Na wasanii wa Shishi Gang ni hawa hawa ambao tuko nao. Shishi na wasanii wake na mimi na wasanii wangu. Tunaunganisha kwa pamoja inakuwa ni Shishi Gang. Au sio bana? Nadhani unaelewa. Kwa wala usifikiri kuna jipya, ni kwamba yeye ana wasanii wake na mimi na wasanii wangu, tunaunganisha kwa pamoja. Mimi na yeye pamoja na wasanii wetu tunakuwa ni Shishi Gang. Tukiwa tuko hivi, mimi nakuwa ni Baba Levo, huyu akisimama anasimama kama Snopa, msanii wangu wa kike akisimama anasimama kama OT. That enough, hakuna jipya. Yeah.
Kwa hiyo wewe nani wasanii wako hujaweka jina ni lebo gani?
Hapana, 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 kwa sababu tuko tunatengeneza kitu kinaitwa K-Town Record, lakini bado hakijawa natengeneza studio na kila kitu. Yaani mambo ambayo nilitaka kuja kuyasema baadaye, au sio bana? Tengeneza studio na kila kitu. Nataka nimalize kila kitu. Yaani nimesema hivi nitafanya hata kama nitakifanya kwa udogo, lakini nitafanya kila anachokifanya Nasibu na mimi nitakifanya hata kama kitakuwa ni kwa udogo. Ana studio na mimi najenga studio. Anasuka na mimi nasuka, ana suti na mimi ninazo suti. Mnaelewa vizuri, anaimba na mimi naimba. Akiruka sarakasi ndajitahidi na kitambi changu na mimi hata kipige chini, lakini na mimi niruke sarakasi. Akibadilisha na mimi nabadilisha. Haoi na mimi sioi. That is, yani iko hivyo. Iko hivyo kisema ukweli. So kwa la msingi la kuchukua hapa ni kwamba ni I have two artists, OT pamoja na Snopa Big Sam Daddy, lakini pia nina ngoma na video ambayo nimeachia ya OT inaitwa Time, na ngoma mpya ya Snopa Big Sam Daddy ambayo tunakwenda kuiachia kesho, tuna press pia Shishi Gang kwa ajili ya kuweza kuachia hiyo video, lakini pia nina ngoma na Diamond Platnumz ambayo niko namshika mashati kivyo vyote aachie hiyo ngoma ili niweze kwenda nayo mjini. Yeah.
Lakini Baba Levo, Diamond anaonekana ana hela. Utaweza kumudu kweli kila kitu anachokifanya?
Nimesema akifanya kwa ukubwa, mimi nitakifanya hata kwa udogo. Akijenga gorofa 5, mimi nikijenga moja, yeye ana gorofa na mimi nina gorofa.
Lakini kusema unaweza kuendana naye, yule ni bilionea, huwezi kushindana na bilionea. Ndio maana hata wasanii ambao wanashindana naye wanaenda wanaishia njiani tu, au sio? Kwa sababu hawana budget. Mimi juzi nimeona Diamond budget yake ya kumleta Koffi, tiketi peke yake za ndege, sawa, dola 4600. Dola 4600 mamangu ni milioni 10. Sasa milioni 10 ni hela ya wasanii hao ambao wanashindana na Diamond wanatumia kushutia video. Kwa mfano ukiangalia video ya hii ya hata ya Harmonize ya mwisho ya wao wakina Mario wakina nani, ni video za milioni 10 11, au sio bwana? Ambao yeye ndio kwanza amemlipia mtu tiketi. Au sio bwana? Ukiangalia video zetu si wengine ni milioni 4, 5, 6, tuko hoi. Sasa hatuzidi budget kwa sababu yeye ni bilionea, au sio bwana? Yaani anayempinga Diamond kwenye ubilionea atakuwa anajipingia yeye mwenyewe kimoyomoyo, lakini anajua kama huyu jamaa mzigo anao. Kwa sababu tukiangalia sisi wenyewe tu hapa anatulipa mshahara kwa mwezi zaidi ya milioni 400, analipa mishahara tu ya wafanyakazi watu wa mwezi hapa. Yes.
Bwana, kitendo cha Diamond Platnumz kumleta Koffi Olomide kufanya ngoma pamoja. Maoni yamekuwa mengi sana mtandaoni kwamba jamaa kama ni jeuri ya pesa hivi Diamond Platnumz anayeonyesha.
Yeah, ni jeuri ya pesa. Ni jeuri ya pesa. Hii kwa kweli hata mimi naungana na hao waliosema kama Diamond anaonyesha jeuri ya pesa. Hii ni jeuri ya pesa kwamba unamleta msanii ghali, unamleta kuja kufanya video yako tu, hafanyi tamasha lolote, hafanyi chochote, baada ya kumaliza msanii anaondoka zake. So hiyo ni jeuri ya fedha. Ndio maana nimewasema hapa kwamba ni budget. Kinachotubana wasanii wengi wa Tanzania hatuna budget. Ndio maana hata hao wasanii wanaoshindana na Diamond wanaenda kushindwa kwa sababu ya budget. Hawana budget, hawana hela. Na kama hauna hela lazima utatakiwa kujitutumula, utajitutumula, mwisho wa siku utaishiwa fedha au watu wanakusaidia watakukimbia kwa sababu wataona umekuwa mzigo sasa. Yeah.
Bwana, tumeona kionjo tayari cha ngoma Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Kionjo hiki ulivyokiona, ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake kati ya Diamond mwenye ngoma ama Koffi Olomide?
Sasa mimi sijasikiliza ndugu yangu kionjo tena cha Diamond bila najua, lakini najua kwamba Koffi ni mwanamuziki mzuri na Diamond ni mwanamuziki mzuri. So naamini kwamba kitatoka kitu kizuri. All in all kitatoka kitu kizuri. So that is good. Diamond amefanya kwa ngoma ambayo nimeziona kwake studio ni kwake, amefanya ngoma na wasanii wengi sana wa nje, wengi sana. Ana mangoma wakina Wizkid, wakina Davido, wakina nani, ana mangoma mengi. Kwa sio kama ni Koffi peke yake, ana mangoma mengi. Yeye mwenyewe sasa maswali mengine mumuulize yeye mwenyewe nanyi.
Bwana, pamoja sana.
Hapo.